Wa Bongo Touch tumepata fursa ya kukutana na babake mzazi wa Anjella. Mzee, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Bwana, nafikiri unaona kile ambacho mwanao anakifanya hapo. Kwanza unazungumziaje show yake?
Show yake iko vizuri, iko vizuri sana.
Wewe ndio ambaye umemzaa, umemlea mpaka kufikia hapo. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwa sababu tayari ameshaingia kwenye record label kubwa ya Konde Gang?
Naweza kusema kwamba ni ndoto zake ndo zimefikisha hapo, kwa sababu kuweka ndoto sio shida, kuitimiza ndoto ndio shida. Inatakiwa kupambana ili ufike kwenye ndoto.
Labda ni kitu gani ambacho, kwa sababu tunaona wasichana wengi ambao wanaingia kwenye tasnia ya mziki, mara nyingi kuna tetesi ambazo zinasemekana wanachezewa kingono na vitu kama hivyo. Wewe kitu gani ambacho umemwambia Anjella kama mwanao kabla na baada ya kuingia kwenye record label ya Konde Gang?
Anjella anampenda Yesu na nilishamwambia akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia, kitu gani ambacho mara ya kwanza Harmonize anamchukua Anjella ulimwambia?
Nilimwambia Anjella, kitu cha kwanza nilimwambia kwamba kwanza nilifurahi baada ya kumchukua Harmonize, nikamwambia ndoto yako imetimia. Ndio kama hivi tunasherehekea leo, ndoto yake imetimia.
Okay, nataka kufahamu ukiwa unazungumza na Harmonize mara nyingi unamwambia afanye nini kwa Anjella?
Mara nyingi Harmonize ninamwambia kwamba amepata dhahabu, wale waliomkataa amewapa kete wanachezea bao, yeye kachukua dhahabu.
Nataka kufahamu ni tabia gani ambazo pia kwa Anjella we kama mzazi unazifahamu na mpaka saizi unamuona kabisa da binti yangu amerekebisha hiki. Vitu gani ambavyo unaweza ukavisema kwa wadada ambao pia wanatamani kuingia kwenye tasnia ya muziki ambavyo Anjella amepitia kama ushauri kama mzazi pia?
Mimi sina kazi kubwa sana kwa Anjella kwa sababu Anjella kakulia kanisani, kwa hiyo alikuwa kwenye misingi, kwa hiyo sina kazi kubwa.
Na labda unaweza ukatuambia kidogo elimu ya Anjella.
Elimu ya Anjella ni form 4. Alipofika form 4 akaniambia maisha sio lazima ufike chuo kikuu. Maisha vivyo vyote unapambana, unachomoka, unatoboa.
Ningependa pia kufahamu kutoka kwa mzazi ambaye wewe ni Anjella, kabila lake kwanza ni kabila gani?
Mimi ni Mnyamwezi, Anjella ni Mnyamwezi kutoka Unyamwezi, mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usunga, Usunga 1.
Vipi kuhusiana na masuala ya mkataba? Kama unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii, Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye alidaiwa kulipa pesa nyingi sana baada ya kujitoa kwenye record label ya WCB. Wewe umesimamia vipi haya masuala ya mikataba kwa Anjella na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari tunamuona kasha sign?
Hilo halina shida kwa sababu si mambo ya kisheria. Hakuna, hana shida. Tumeshaweka mambo vizuri.
Na umesikiliza nyimbo mpya ambayo ameitoa Anjella pamoja na Harmonize leo kwa mara ya kwanza kabisa. Kitu gani ambacho umependa kwenye nyimbo ambayo ameitoa Anjella ambayo inafahamika kama Kama?
Harmonize ni msanii mzuri, mzuri sana. Kwa hiyo ninaamini anachokitoa Harmonize yuko vizuri, yuko kwenye leli, hana shida kabisa. Harmonize akisimamia jambo hashindwi. Na mimi sina wasiwasi kwa sababu Anjella yuko chini ya Harmonize. Sina mashaka juu ya hilo.
Labda wakati unamkuza Anjella malengo yake haswa yalikuwa ni yapi?
Malengo alikuwa mtumikie Mungu. Na ndio maana Anjella nilimwanzishia mziki akiwa bado mdogo, nilimwandaa mapema. Matunda haya unayoyaona Anjella nimemwandaa, hajaibuka tu. Kwa hiyo lengo ni afanye injili, lakini ameenda kutafuta pesa, yote mema, kwa sababu mziki sio uhuni, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo nimemruhusu kwa moyo mmoja, kwa baraka zote, tuko pamoja.
Kwa sasa baada tu ya Anjella kuweza kusainiwa kwenye record label ya Konde Gang, lakini kabla pia baada tu ya Anjella kuweza kusikika, watu wengi walikuwa wanasema Anjella amekuja kushindanishwa na Zuchu. We kama mzazi, hawa ni wasichana mabinti warembo ambao wanafanya vizuri sana, na Anjella ana sauti, lakini pia Zuchu ana sauti nzuri na anafanya vizuri pia. Kwako wewe una kitu gani cha kusema kuhusiana na ushindani ambao mwanao ameshapewa hata kabla hajafanya kazi nyingi?
Hapana, usamani wa Anjella ni Anjella, usamani wa Zuchu ni Zuchu. Kwa hiyo wao wapambane, wako sokoni wote, wapambane kutafuta wadau wao, mashabiki. Ndio hivyo, mashabiki watasema.
Labda unaweza ukatuibia siri, Anjella kasaini mkataba wa miaka mingapi?
Hapana, hilo ni siri, mambo ya mkataba ni siri.
Kingine pia labda cha kumalizia, nilikuwa nataka kufahamu kwa upande wako, kwa sasa kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya Konde Gang pamoja na WCB. Hawa wamekuwa wakishindana sana na ndio maana tumemwona Anjella pia amekuwa akishindanishwa na Zuchu ambaye yuko WCB. Kwa upande wako wewe kama mzazi, baba, mlezi pia, unaweza ukawashauri nini vijana hawa wawili? Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Unajua hii ni mechi ngumu. Harmonize na nani, maana siwajui vizuri mimi. Ehe. Kila mtu ana mashabiki wake. Kila mtu ana mashabiki wake, lakini mimi kama mimi nimependa sana Anjella kusaini Konde Gang kwa sababu Konde Gang hashindwi jambo. Konde Gang, Harmonize ni mbunifu, ana vitu vya ziada. Harmonize akitoa kitu hakishindwi. Harmonize anaweza akawaza kitu, akishawaza kitu akija kufanya kinakuwa kinafanyikiwa kwa 105%. Kwa hiyo big up kwa Harmonize. Na Harmonize ni msanii ambaye aliniahidi mimi kwamba nakwenda kumtoa Anjella na mshirikisha wimbo kipande kidogo sana, lakini kinakwenda kufanya kazi duniani. Ni kweli wimbo wa kwanza ule umefanya vizuri. Marekani ulikuwa wa 198 tarehe 14. Uingereza ulikuwa wa 39. Umenielewa? Duniani ulikuwa wa 21. BBC wakauzungumzia. Kwa hiyo Harmonize alichokizungumza kabla hajakifanya, ina maana tayari alikuwa ameshakiona na alipokifanya kikawa kikubwa zaidi kuliko jinsi alivyosema. Kwa hiyo nasema hivi, Harmonize ni bingwa, ni komando wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa vigezo hivyo nasema hivyo, anaipinga aje kwa hoja.
Okay, sawa. Mafanikio kwa sasa baada ya Anjella kuwa kwenye record label ya Konde Gang, labda unaweza ukatuambia kidogo wewe kama mzazi umenufaika vipi
Mafanikio ya nani?
ya Anjella kwa kwenda kwenye Konde Gang? Kwa wewe kama mzazi umefanikiwa kitu gani?
Namshukuru Mungu kwa sababu amesaini. Hilo ndio la msingi. Mengine tumwachie Mungu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Uwe na kazi njema.
Acha usenge wewe ndio kauwe huko. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, tumepata fursa pia ya kuzungumza na mama yake Anjella ambaye ndio amezaa chema hiki ambacho tunakiona kwa sasa kina perform, kinaimba vizuri. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa kutuletea msanii mzuri.
Asante sana.
Umeona nini kwenye performance ambazo amefanya hapa Anjella toka ameanza kufanya performance zake hapa? Kitu gani ambacho umependa?
Kwa kweli nimependa namna anavyoimba. Naona kama kiwango kimekuwa kikubwa sana. Nimefurahi kwa kweli.
Wanasemaga mara nyingi, wanasema kwamba mtoto analisi kile ambacho wazazi wake wanacho. Labda kati ya baba na wewe mama, nani ambaye alikuwa angalau anaimba imba?
Sisi wote ni waimbaji.
Kweli?
Lakini yeye naona kiwango kimekuwa zaidi. Hatujafikia hapo alipo.
Labda kitu gani sasa ambacho unaweza ukamshauri Anjella, kwa sababu kwa sasa tayari ameshaingia kwenye record label kubwa na tumemwona anafanya sasa kazi ya muziki rasmi kabisa. Kitu gani ambacho unaweza ukamshauri?
Kitu ambacho namshauri Anjella, muheshimu kila mtu. Wapendane, wafanye kazi pamoja. Na kingine asimsahau Mungu. Akumbuke hata kile kimoja ambacho Mungu amemfanyia, hicho kitampa nguvu ya kumkumbuka Mungu. Ndio.
Baada ya Anjella kusainiwa kwenye lebo hii ya Konde Gang, labda kwa upande wako wewe kama mzazi, ndugu jamaa na marafiki, kauli yao ilikuwaje?
Kwa kweli tulipokea kwa furaha sana. Tulifurahi. Ingawaje mwanzoni tuliona kama vile anapoteza muda. Lakini baada ya kusainiwa, kupokelewa, tulifurahi sana, ndugu alifurahi, marafiki, majirani, tulipokea kwa furaha sana.
Nilisikia watampeleka kwenda kutibiwa, labda process zikoje?
Bado nafikiri hawajaanza, lakini walisema kwamba watafanya hivyo. Kwa hiyo bado tunawasubiria, nafikiri wana mipango yao wenyewe kwamba ni kwa muda gani wataenda.
Mara nyingi unamkumbusha kitu gani Harmonize kuhusiana na mwanao Anjella?
Ninachomkumbusha Harmonize, mimi namwambia tu kwamba akae naye tu kwa upendo. Akikosea awe kama mdogo wake. Akikosea amuonye, amueleze, amkalishe kwamba hapa mdogo wangu umekosea. Asimwache akapotea.
Au akikosea apige simu kwa mama na baba?
Hapana, hapana, hapana. Anapaswa kumkalisha kabla ya kupiga simu. Hapana, yeye ndio mzazi wa kwanza kwa sasa. Sasa anatakiwa kumrekebisha, kumwambia hapa mdogo wangu unapotea, uende kwa namna hii.
Nashukuru sana.
Asante.